Kama unakumbuka vyema kwamba moja kati ya habari kubwa ambayo iliweza kutrend kwa siku kama vile moja, nikimaanisha kwamba jana ilikuwa ni story ambayo ilikuwa inamhusu Mama Dangote baada ya kuweza kuandika bonge moja la big caption kidesign fulani hivi kama alikuwa anamdisi Hamisa Mobetto baada ya kuweza kumleta mwanae ambaye amezaa na Diamond Platnumz, mwanamuziki ambaye anafanya poa kidogo kwenye game la muziki wa Bongo Flava Light. Sasa Mama Dangote baada ya kuweza kusikia zile habari aliweza kuandika bonge moja la caption kidesign fulani hivi kama alikuwa anamdisi Hamisa Mobetto na vitu kama vile yes. E bana, jana Hamisa Mobetto naye pia aliweza kufunga safari na kuweza kumpeleka mwanaye Dainari kwa lengo la kuweza kuonana na baba yake mzazi. Kama venye ambavyo natambua kwamba bana, mtoto ana haki ya kupata malezi yote, yani malezi ya baba pamoja na malezi ya mama. You got for I'm say must be girl bossy. Mommy and daddy, that's all I'm saying. E bana, ye Hamisa akaona kama vile ni kinyonge sana, ni kwa nini wenzangu wanapeleka wanao kwa lengo la kuweza kuonana na baba yao, alafu mimi nimekaa karibu, yani mimi naishi Dar es Salaam, I'm within Dar es Salaam, lakini tangu niwepo yani sinaga nafasi ya kuweza kumpeleka mwanangu aende akaenjoy maisha na baba yake mzazi. Alafu wale ambao wanaishi Kenya, ambao wanaishi South Africa, SA kwa Madiba, wanapata nafasi ya kuja na kuweza kuwaleta wanao kuweza kuonana na baba yao, nikimaanisha kwamba Diamond Platnumz, you go for I'm saying. Sasa Mama Dangote bana, yeye aliweza kuandika bonge moja la caption baada ya Hamisa Mobetto kuweza kufunga safari na kuweza kumleta mwanaye kwa lengo la kuweza kuonana na baba yake mzazi, nikimaanisha kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz, you go for I'm saying, mwanamuziki ambaye anafanya poa kina light kwenye game la muziki wa Bongo Flava, lakini pia mwanamuziki ambaye anaitambulisha vyema Tanzania kuwa ina vipaji na ina wanamuziki ambao wanautambua muziki. You got you boy. Sasa Mama Dangote yeye, kama nakumbuka jana kwamba aliweza kuandika bonge moja la caption fulani hivi kama ilikuwa inamkata maini ya Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa na yeye akaona kama vile mbona kinyonge sana, kwa nini mimi Mama Dangote aweze kuniweka wazi na kuweza kunitibua kiasi hicho, alafu eti mimi nikae kimya tu? Haiwezekani. Akaona na yeye kwamba hawezi kuishi maisha fulani hivi ya kinyonge ya kuweza kutolewa povu, alafu yeye anakaa kimya, yani ataanza vipi? Kwani shingapi ya kuandika caption Instagram na kuweza kureply? Mama Dangote aliweza kuandika bonge moja la caption na ambapo aliweza kama vile kama kumdisi hivi Hamisa Mobetto baada ya kuweza kumleta mwanaye kwa lengo la kuweza kuonana na Diamond Platnumz. Mama Dangote aliweza kuandika kama ifuatavyo, naomba unisikilize for das. Mama Dangote aliweza kusema kwamba hatumkatai mtoto wetu, huyu ni damu yetu kabisa, ni lazima aje amuone baba yake pamoja na bibi yake, ila wewe mama mtu utambue kwamba hatukutaki, ukoo wetu umejaa. Tafadhali naomba utambue kwamba ukoo wetu umejaa. Ni kitu ambacho Mama Dangote aliweza kuposti baada ya bidada Hamisa Mobetto kuweza kumleta mwanaye Dainari kwa lengo la kuweza kuonana na baba yake mzazi, yani kuweza kuenjoy maisha na baba yake mzazi. So Mama Dangote kama vile hakadisi hivi, yani kama vile hamuelewi kabisa Hamisa, yani kitu ambacho kimeweza kuonekana hapa ni kwamba Mama Dangote hamkubali kabisa Hamisa Mobetto, yani hamkubali hata robo. Maana hiki ndo kitu ambacho kimeweza kuonekana hapa, na ndio maana amesema kwamba hatukuhitaji makiuko wetu umejaa. Wacha msingi ni kwamba leta mwanetu alafu wewe sepa zako bana, kwani shingapi? You got what I'm saying? Sasa Hamisa bana, baada ya kuweza kupata ile caption akasema kwamba hivi huyu maza yeye yani mimi anachukulia ni aje huyu maza yani? Yani mimi anachukulia vipi? Yani mimi anachukulia poa poa. Yani mimi mtu ambaye nimeshika mimba miezi 9 alafu leo hii anakuja kunijibu uduvi. Akaona kama vile siwe case, na yeye bana akaweza kureply Yaani hakuwa na maana ya kwamba maybe alikiuka maadili, lakini aliweza kureply juu ya kile ambacho Mama Diamond ama Mama Dangote aliweza kukiandika kwenye page yake ya Instagram na vitu kama vile. So Hamisa akaona kama vile mbona mimi nikikaa kimya ndiko kama vile zoba hivi, yani why mimi nikae kimya wakati Maza tayari amenitibua bana. Hamisa akaweza kuandika bonge la caption pia ili kuweza kureply kwa Mama Diamond juu ya kile ambacho ameweza kuzungumza, na caption ambayo Hamisa aliweza kuandika iliweza kusomeka kama ifuatavyo. Ngoja niweze kuisoma ili uweze kutambua kwamba ni kipi ambacho Hamisa aliweza kureply baada ya Mama Dangote kuweza kuandika bonge moko la caption. Naomba nisikilize vizuri hapo. Hamisa anasema kwamba kuna wazee wengine jamani, kwa nini hawataki kukubali kuwa umri umeenda? Kwani nani jamani alimwambia tunataka undugu kwao? Hivi mimi ni kipi nimekosa? Lakini wao ndio ambao walihitaji ukoo kutoka kwetu. Alafu eti leo hii anasema kwamba eti mimi najipendekeza ama mimi nahitaji nafasi ya kuweza kujaza ukoo wao. Ndio kitu ambacho Hamisa Mobetto aliweza kuzungumza ama aliweza kuweka caption baada ya Mama Dangote kuweza kumtolea povu na kumwambia kwamba hoya Hamisa, we bana leta mtoto alafu zeni wewe fanya kusepa, yani makati kuhitaji na wala hatukupendi kabisa, yani we leta mwanetu alafu zeni piga kei zako ondoka kabisa and something like that. So ni mambo mengi sana ambayo yaliweza kuzungumziwa baada ya Hamisa kuweza kureply das comment, lakini pia baada ya Mama Dangote kuweza kuweka das caption. Ni info kibao sana ambazo ziliweza kuzungumziwa, watu pia wakaweza kureply ma comment kibao na vitu kama vile. Pia kuna ambao waliweza kuona kama vile Mama Dangote amefeli, lakini pia kuna wengine ambao waliweza kuona kama vile Hamisa amefeli pia make kureply message ama kureply comment ambayo imeweza kuwekwa pale, waliweza kumuona kama vile Hamisa na jeuli na vitu kama vile, you got what I'm saying. Lakini all at all, Hamisa yeye alikuwa amelenga kuweza kumleta mwanaye kuweza kuonana na mzee baba wake, yani kuweza kumiti baba yake mzazi waweze kuyajenga, lakini pia kuweza kupata baraka za baba. E bana, unafahamu tena mwanangu, baba lazima ahusike, maana unajua bana, mtoto lazima aweze kupata haki za wazazi wote wawili kama wakiwa ndani ya dunia. Maana siku ambayo akifariki anaanza kuhamisi, anasema bora baba angekuwepo ama bora mama angekuwepo na vitu kama vile. So kama wapo wote duniani, basi mtoto ana haki ya kuweza kuenjoy maisha akiwa na wazazi wote wawili. Ndio kitu ambacho Hamisa aliweza kutimiza, lakini ndo mambo kama hayo pia bana yakaweza kuhappen and something like that, mapovu na vitu kama vile. Lakini bana sisi bana hayo hayatuhusu si bana, tunasikiliziaga alafu then inakuwa ni poa poa, ama ni aje bana? Mimi naitwa Nick Money kama kawa, na hii ni Msafi Media. Zidi kusubscribe, kucomment na kulike bana, ili kuweza kupata info na habari kubwa zote ambazo zinakuwa zina happen kipande cha Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Lakini pia habari njema ni kwamba for now unapanga moko la tisa kubwa la kuweza kutufollow pale kwenye new page tu ya Instagram kama Msafi Media, ili kuweza kupata info na habari kubwa zote za Bongo. Mimi naitwa Nick Money, back with us and keep enjoy.